Ashhadu
Ashhadu
an la ilaha
alla ilaha illallah
illallah wa ashhadu
wa ashhadu anna Muhammadan Ashhadu
anna Muhammadan Rasulullah. An la ilaha
Alla ilaha illallah
illallah wa ashhadu
wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
anna Muhammadan Rasulullah. Wewe umewahi kuona picha ya Mama Maria amevaa miniskirt?
Nimeona.
Ai.
Ingie wewe kukufa. Sawa? Sasa hii jina ikitumika pale kufisha inamaanisha moja kwa moja ni kama kifo, ama mtu anaweza kukufanyia jambo linaweza sababisha ufanye nini? Ukufe. Kwa hivyo mtu akikuja kuambia kwamba mimi nitakufisha, huyo mtu ni kumaanisha kwamba atakuua na kunyanyue. Sawa?
Sawa.
Unaamini hilo andiko?
Lipi?
Hilo nimekusomea kwa Korani.
Mimi naamini Korani nzima brother.
Hiyo maandiko ni ya ukweli ama ya uongo?
Maandiko yote hapa ni ya kweli. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama baad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah, karibuni sana kwenye kipindi cha Dawa Mitaani. Ni siku nyingine alhamdulillah, na leo ni siku ya neema kubwa sana. Leo alhamdulillah tumepata mpaka sasa hivi watu wanne wamesilimu. Tena leo ni kina mama kama utakavyoona inshallah kwenye hii video.
kabisa,
Na alhamdulillah niko hapa na Bwana Khalif Juma, na tuko na Omar na tuko na Abdurashid. Kwa hivyo na vile vile naona aliyesilimu kwenye kipindi kilichopita, karibia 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 hapa brother. Huyu naye akasilimu kwenye kipindi kilichopita, na tuliahidi kwamba tukirudi tutakuja na kanzu. Na huyu pia hapana, sio yeye, sio yeye. Karibieni, karibieni. Haya, sasa huyu ulimwahidi kanzu na kofia. Hasa wakati mimi nazungumza hapa, hebu mtafutie tafutie kanzu hapa. Unaona hii sasa, hii mambo ya kuvaa hizi ventilation hizi vent hizi katika Uislamu hizi ni haramu kwa mwanaume. Uchi wa mwanaume ni kuanzia hapa mpaka hapa. Sasa mpendwa mtazamaji, wacha nimpe Bwana Khalifa kipaza sauti asalimie inshallah. Kama kuna mtu mwenye swali anakaribishwa kuuliza swali. Kama kuna mtu anakuwa Muislamu anakaribishwa inshallah. Asante.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa vipindi vyetu vya Straight Path Dawah, karibuni tena katika vipindi vyetu tukiwa katika uwanja wa Jacaranda hapa jijini Nairobi. Lengo na madhumuni ni kueneza kalimatu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah na kufikisha nuru ya Uislamu kwa wale ambao hawajawahi kupata neema ya kupata mwangaza wa dini ya Kiislamu. Kwa hivyo hapa ndipo watu wanapokutana, dini mbalimbali, imani mbalimbali, lengo na madhumuni kuuliza na kujibizana maswali kulingana na mafundisho ya vitabu vya Mwenyezi Mungu pamoja na hadith za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo kama ungependa kuelimika zaidi na kupata elimu zaidi, kupata maarifa zaidi, hakuna chuo kingine. Hiki ndicho chuo cha kujifunza, ili nawe pia kesho utakuwa mwalimu wa kuwafundisha wengine. Hapa ndipo darasani, na karibuni tuandamane sote sako kwa bako hadi tamati ya kipindi. Hapa ni Straight Path Dawah, na kama bado haujabonyeza kengele, tafadhali fanya hivyo haraka, kwa sababu vipindi hivyo vitakavyokuwa vikiangushwa pale unakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuvitazama vipindi hivyo. Karibuni tuandamane sote hadi mwisho wa kipindi. Lakini poleni, nina mafua kidogo, lakini nadhani tunasikizana vizuri. Wacha tuone jinsi tutakavyoenda. Na hapa tuna mwenzetu ambaye alikuwa amesilimu jana kama tujakosea, na baada ya kurudi tu katika viwanja hivi akaweza kurejea na yuko hapo sasa hivi tunampatia picha yake halisi ya Uislamu, kwa sababu mtu kisha kuwa Muislamu Lazima mazungumzo yako, chakula chako lazima yaonyeshe picha ya Uislamu. Naam, karibisha.
Naam. Kama unavyoona kijana kapendeza, kwa mara ya kwanza amevaa kanzu na kofia.
Naam.
Sasa hivi ukipitana pitana naye huko kwenye mitaa huhitaji kumuuliza wewe ni mtu wa dini gani. Japo kuna wengine ambao sio Waislamu wanavaa, wanaupenda Uislamu ama wanapenda kustaarabika kama Waarabu.
Naam.
Maana ukifuata Waarabu unakuwa mstaarabu.
Staarabu kabisa.
Si ndio? Na Waarabu ni watu wa staarabu.
Kabisa.
Kwa hivyo karibu sana. Ulichukua jina gani?
Hassan.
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 Mashallah, Hassan. Kwa hivyo bila shaka utamfanyia mpango aanze kusoma inshallah.
Inshallah.
Ama nikusalimie mzee, njoo, njoo kidogo. Nikusalimie na huyu kijana wako hapa. Maana
Namjua sana huyo, ni rafiki yangu sana
Karibu sana.
unamjua sana.
sana sana sana, sana sana sana.
Sasa mimi sikujui, ningependa Muislamu mwenzetu.
Mimi naitwa Yusufu. Yes, ndio namjua sana.
Ah, kumbe na unamjua huyu kijana. Na mimi naitwa Ramadhan.
Nimewatafuta huko, mnajua kuna wenzetu walikuwa pande hiyo, nimehangaika, nimestuka, ai, tena mko pande hii, ai. Ndio. Unajua kuna wenzetu walikuwa pande hiyo, ndio.
Ndio najua.
Lakini sasa nimestuka, ala, kumbe wako pande hii, kwa hivyo nimefurahia.
Leo tuko hapa.
Tujumuike pamoja.
Asante sana.
Yeah, yes.
Una lipi la kuambia hawa vijana wako? Huyu kaingia dini jana, labda unaweza ukampa ushauri kidogo.
Ni kijana.
Njoo usalimie mzee wetu hapa.
Unaitwa umesema Hassan. Sala. Sasa hii ndio barabara. Msingi wako sasa umenyooka mpaka jana. Generation yako ni hivyo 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 hivyo. Huu ndio mwongozo ambao ni thabiti, ambao utakupeleka nini, utakupeleka jana na nini, ikiwezekana wakati huu sasa na usauli, soma kwanza. Unasoma, unasoma, unasoma. Sasa ndio sasa wewe ndio utakuwa nini wakati mwingine inshallah atasoma atakuwa imamu.
Kabisa, inshallah.
Kuna possibility.
Bado kijana mdogo.
Ndio atakuwa imamu.
Wako wengi tumesomesha wamekuwa maimamu.
Ndio. Wewe maimamu.
Mashallah, wako kabisa, maustadhi, na sisi tunasoma kwao sasa.
Yes. Ndio. Ndio. Tena ni msingi mwema kijana kama huyu. Sasa hii ni foundation nzuri sana. Laiti ingelijua, unajua Uislamu mimi nimeingia tukiwa wazee, wazee.
Wewe Mzanjugu, njoo.
So ndio. Kwa hivyo
Usiondoke, njoo, njoo mnisikize mzee wetu hapa. Ana maneno mazuri ya hekima. Njoo na usalimie pia. Njoo usalimie. Njoo usalimie brother. Msiogope, msiogope. Salimia hata hao. No.
kwa hivyo ndio sasa hii ndio msingi mwema.
Na kuna kanzu size yako hapa. Ukisilimu unapata kanzu. Na vile vile kuna vitabu, kuna vi pamphlets huyu atakupatia hapa. Viko wapi? Wapatie wajisomee. Naam mzee.
Kwa hivyo msingi mzuri, aingie asome, ajue dini. Vile mimi hata bado mimi naendelea kusoma na watoto wangu vile vile. Okay, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wewe muuza njugu njoo, njoo usalimie.
Mwiriwe.
Mimi najua wewe sio mgeni hapa. Si ni kweli? Tushakutana.
Tumekutana saa hii.
Leo tu.
Leo mimi ni mgeni
Wewe ni mgeni kutoka nchi jirani ama kutoka Kenya?
toka nchi jirani.
Burundi. Nasikia watu huko wameanza kuchemka chemka, anasema nyinyi mmechukua kazi zao. Eti mnauza mandazi, mnauza njugu, mnauza kahawa, ati hata ikibaki mnaweza mkaenda jioni mkala. Lakini wao vijana wetu wa Kenya kazi yao ni kuuza sumu ya panya na mende, ile wanazunguka wakisema dawa ya mende, dawa ya mende, na ati asipouza hawezi kula na watoto wake. Sasa mimi nasema hivi kwa wale ambao wanatazama, hawa watu kutoka nchi jirani ama nchi za hapa East Africa ni wenzetu. Hawa ni ndugu zetu katika binadamu. Wakenya wanaolalamika kwamba kazi zao zimechukuliwa na Waburundi, Wakongo, Wanyarwanda, sio vizuri kusema hivyo. Hakuna mtu aliyechukua riziki ya mwenzake. Riziki hutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Mkisema hawa watu warudi kwao kwamba wachukua kazi zenu, je, na wale Wakenya wanaoishi pamoja kule Marekani na katika nchi za Kiarabu wanakaa wanapanga chumba kimoja, wanakaa wakifukuzwa nao tusemeje? Unachomfanyia mwenzako usisahau na wewe unaweza ukafanyiwa. Kuna ndugu zetu wako nje, hawa mkisema warudi kwao na wale ndugu zetu warudi hapa, tujiulize. Kwa hivyo hawa wanatakiwa wasapotiwe, tuwapende, lakini na nyinyi pia mheshimu, eh?
Kenya. Hapa Kenya.
So mnaingia na panya route, alafu nakuja hapa, alafu balaa. Tunataka watu wakae vizuri, waheshimiane, sawa?
Sawa sawa.
Njugu na uzaji sasa.
Wengi wao tumewasilimisha
Na wengi wamekuwa Waislamu kwanza.
Kwanza
We ni mtu wa dini gani?
mimi ni Mkatoliki.
We ni Mkatoliki? Njoo usalimie hapa. Naona amekuja ako na mboga kabisa. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Nawe pia.
Maliza kula alafu tusemezane kidogo inshallah. Sasa wewe umesema unaitwa nani?
Naitwa Tuyisenge Ephraim.
Eh?
Tuyisenge.
Twiseng
Ephraim.
Ephraim. Twiseng Ephraim. Sasa unajua nini kuhusu Uislamu? Hebu angalia pale, acha kuogopa. Kwa unaogopa kamera?
Sinaogopa kamera. Kuna shida yoyote.
Unajua nini kuhusu Uislamu? Unajua nini kuhusu dini ya Uislamu?
Sijui.
Hujui. Haya, unajua nini kuhusu Katoliki?
Najua Katoliki.
Katoliki ni nini?
Katoliki ni dini ya Mwenyezi Mungu.
Ni dini ya Mwenyezi Mungu. Hivyo ndivyo uliambiwa na mama na baba, si ndio?
Ameniambia hivyo. Fikiria hivyo.
Na walikusomea pahali ama uliambiwa tu?
Waliniambia.
Sasa na sisi tunasema Uislamu ndio dini ya Mwenyezi Mungu, lakini sisi tunasoma kwenye kitabu. Njoo hapa akusomee, alafu utuzie njugu uendelee na biashara. Unapima bei gani?
Pima ya mbao dati 50.
Mbona bei kali sana?
Si kali. Iko sawa.
Mbona wenzako wanaanzia 10 10? Sasa umesema mbao
Na 10 nakupea.
na 10 nanipea. Sawa, nitakupromote baadaye. Kwanza wewe usome andiko. Njoo hapa usome andiko.
Acha niende bwana.
Soma andiko hapa alafu uende. Hebu soma hapa. Unajua kujisomea?
Sijui kusoma.
Na wakati unalipwa unatumia M-Pesa ama unatumia cash?
Natumiwa cash.
na unajua kuisoma.
Na nikikupatia noti ya shilingi 100 na ulikuwa unahitaji shilingi 1000, utajua?
Najua.
Unajuaje?
Chuo.
Utajuaje hii ni 1000 ama hii ni 100?
Naiona kwa sura.
Unaangalia tu kwa sura.
Naangalia sura
Haya, hebu msomee 3:19 Qur'ani.
3:19 Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Eti bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni
Islamu.
ha?
Islam.
Uislamu. Lakini unatuambia Ukatoliki,
Katoliki.
lakini haijaandikwa sawa.
Sawa.
Si mko na Maria mtakatifu?
Tuko na Maria Mtakatifu.
Nyumbani kwao kuna picha ya Maria?
Iko.
Iko. Huyo Maria huwa amevaa aje?
Mevaa kanzu.
Kanzu. Haya, Maria wakina huyo anavaa kanzu. Yaani anavaa nguo refu namna hii, si ndio? Ameweka pisi, ameongeza wigi ama pisi kwa kichwa.
Ameongeza pisi kwa kichwa.
Ha?
Ameongeza kichwa.
Wewe umeona ameongeza manywele kichwani? Huyu unaona. Hebu subiri kidogo. Ngoja nikuoneshe kitu. Ngoja nikuonyeshe kitu. Najua anaogopa. Hao Wakenya usiwaogope, ni watu wazuri. Wakenya wangekuwa watu wabaya mngekuwa mshapigwa kitambo. Unasikia? Lakini nyinyi mko free, mnatembea mpaka town, mpaka CBD. Mnauza mandazi CBD bila license, bila chochote. Alafu mnasema Kenya ni kubaya. Aya, ngoja nikuoneshe mtu hapa. Uniambie ni nani huyu? Huyu hapa nani?
Yesu Kristo.
Ha? Huyu.
Yes.
Huyu ni nani hapa?
Huyo ni Yesu.
Huyu ni Yesu.
Bikira Maria.
Ha?
Bikira Maria.
Huyu ni Bikira Maria, si ndio? Mamake Yesu. Amevaa aje?
Amevaa kanzu.
Na kichwani kuna nini?
Na ingine kanzu.
Unaona nywele zake ama unaona kitambaa?
Naona kitambaa.
Lakini huko kwenu kuna watu wanavaa miniskirt, sawa?
Sawa.
Wewe umewahi kuona picha ya Mama Maria amevaa miniskirt?
Nimeona.
Ai. Wewe naona hauko wewe, Kiswahili kinakupiga chenga. Na mimi Kifaransa sielewi, Kiburundi sielewi, lakini we piga piga raundi alafu uje hapa ulete njugu, sawa? Si ndio? Haya, njoo hapa.
Yes.
Na wewe tusalimiane, tuambie jina lako.
Kwanza na tuanze na wewe.
Oh, sorry, mimi naitwa Ramadhan. Ndio nafikiri nilikuwa nimejitambulisha. Lakini kama hukusikia, mimi naitwa Ramadhan Kuria Kaguo. Na ni Muislamu.
Mimi naitwa Samuel Omache. Mimi naitwa Samuel Omache, mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkisii?
Mimi ni Mkisii.
Wakire. Ah, sasa ni Wairire.
Sasa hii ni Wairire. Yeah.
Ngakiogoteba.
Mbiyande.
Amangana taiyo. Na huyu mzee si naona kama ni Mkisii.
Yeah, taiyo. Ni Mkisii, namjua.
Nakibono.
Namjua.
Nakibono.
Mbiyande.
Mbuya mono sana.
Eh.
Wasoire bona ase kabisa.
Eh.
Karibu karibu.
Lakini niko na shaka.
Na nini? Shaka na nini?
Shaka na 2 2 2 Korani.
2:2 Qur'ani.
2:2 Qur'ani
Kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake na niongoze kwa mchao Mwenyezi Mungu. Ndio.
Hiyo ndio niko na shaka nayo.
Sasa shaka iko wapi?
Unasema hiyo ni kitabu yenye haina shaka. Na ukisoma 10:94. Hebu nisome.
10:94 Qur'ani. Ule ni yale Islimu jana, Silvanus akaitwa
10
Allah.
Ibrahim.
Allah.
Njoo hapa tukuone.
Wa ashhadu anna Muhammadan rasulu lahi.
Njoo hapa. Anna. Njoo huku, vaa kanzu yako tu, valia hapa. No problem. Njoo huku.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kwamba hapana mola mwingine
Pata kanzu. Amependeza. Nataka Waislamu na Wakristo wakuone na wale wasiokuwa na dini waone kijana anavyopendeza saizi.
apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake.
Unaona? Alafu upate kofia hapa. Hebu shika hii zawadi.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Angalia. Haya. Kijana amependeza. Mashaallah. Kijana amependeza. Haya, hebu soma hiyo 10:94.
iko naonyesha dalili za elimu za Kisabato. Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Na kama unayo shaka juu ya hayo tuliyokuteremshia, basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako, Mayahudi na Manasara, wale waliosilimu.
Sawa. Kama hii kitabu iko na shaka, basi Korani imesema uulize wenye waliosoma kitabu.
Wapi Qurani imesema iko na shaka?
Sio kama kitabu kina shaka, ni kama watu wana shaka.
Wacha nikufungulie.
Watu
Unaambiwa wewe kama una shaka na haya yaliyoteremshwa humu, uliza wale waliosoma kabla vitabu vya zamani, waliosilimu.
Yeah. Alisoma vitabu za Tora, Injili na Zaburi.
Yaani kwa mfano, hapo naambiwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, Mwenyezi Mungu hafi, Mwenyezi Mungu ni wa milele, Mwenyezi Mungu hakuzaa wala kuzaliwa. Kama una mashaka na hayo unaambiwa haya, na unaambiwa sasa, hebu uliza na wale waliosoma vitabu vya mwanzo usikie hivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa. Ndio maana yake.
Nisomee Yeremia 8:8.
Yeremia,
Yeremia 8:8 mwasemaje? Sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo.
lakini
Sasa ilikuwaje Muhammad anaambiwa usikuwe miongoni mwa wenye kuwa na shaka, halafu tena wanaambiwa na Allah waende wakasome vitabu zilizotangulia, na ili hali Yeremia kupitia waandishi wa uongo, na hizo vitabu ndio mnaenda kuconfirm kutoka hapo ndio mkuje.
Asante sana. Yaani ameuliza swali la maana sana. Yaani katika maswali ambayo nimewahi kukutana nayo katika kiwanja hiki, una maswali mazuri sana. Kwanza nikusalimie brother. Naona piga makofi.
Umepotea sana.
Yeah? Vipi?
Hapo hapo. Umepotea sana bwana.
Niko brother. Nilikuwa nimeenda Mount Kenya. Tumezunguka mlima kidogo. Sasa huyu brother ametoa andiko. We ni Mkristo ambaye anafuata Biblia.
Mimi ni Mkristo. Yeah.
Wewe unaamini kwamba Biblia ina uongo?
Hapana.
Sasa mbona umetoa Yeremia 8:8?
Kwa sababu nimeangalia klipu mingi Waislamu wakisomewa Kristo wanasema Biblia iko corrupted kupitia hiyo Yohana Yeremia 8:8.
Na si wewe umetoa ili kutuonyesha kwamba sisi hatufai kwenda kuhoji katika vitabu kwa sababu kuna uongo.
Sasa ilikuwaje Allah anawatuma kwa wadanganyaji?
Haya, sasa Mwenyezi Mungu amesema, hajatuambia tukasome Biblia.
Yeah.
Hapa Mwenyezi Mungu alipomwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaulize waliosoma vitabu kabla yake, sio kitabu kitacho Biblia. Mwenyezi Mungu alileta Taurati, Zaburi na Injili. Si ni kweli? Sasa wale waliosoma ile iliyokuwa sahihi, hebu kwa mfano nisomee 13 Qur'ani, 13:40 na ngapi na tatu. Mwisho mwisho tu.
13:43 imefika.
Imefika. Inasemaje?
Inasema bismillahir rahmanir rahim. Na wanasema waliokufuru, wewe si mtume.
Ndio.
Sema, Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu, kuwa mimi ni mtume na pia yule mwenye elimu ya kitabu.
Ndio. Ndio.
Kila aliyeisoma Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi
Ndio. Taurati iliyo nini?
Sahihi.
Na Injili iliyo nini?
Sahihi.
ameziona habari za Nabii Muhammad humo.
Sio Biblia. Biblia ndio nyinyi mshatia mikono. Hiyo kitabu cha Isaya kimetiwa uongo. Maneno ya Yesu kwenye Biblia yanaripotiwa mengine ya uongo, lakini Injili aliyopewa Yesu ni ya uhakika, ni sahihi.
Sahihi
Maana ilitoka kwa Mwenyezi Mungu ikaja kwa Yesu. Lakini hii nyingine ambayo wewe umebeba mwingine sijui wapi nini, hii ndio sasa tuna mashaka nayo.
ya kina Paulo hii.
Unaona mambo ya Paulo Paulo au ndio tuko na mashaka nayo.
Unaamini hilo andiko?
Lipi?
Hilo nimekusomea kwa Korani.
Si kitabu ni chake.
Mimi naamini Qur'ani nzima brother.
Hiyo maandiko ni ya ukweli ama ya uongo?
Maandiko yote hapa ni ya kweli.
Hivyo imedanganya muende kusoma katika vitabu za
Haijadanganya. Tumeambiwa tuwaulize.
Kwa sababu utauliza aje mtu mwenye amekudanganya?
Mimi siulizi wewe. Wewe hujasoma vitabu.
Sasa hiyo ndio tola nauliza.
Wewe hujasoma vitabu hivyo. Wewe hujavisoma wewe.
Si ndio nauliza kama tola.
Wewe hujasoma. Hawa walioambiwa hapa walikuwa ni wale ahli kitabu, waliopewa vitabu, sio nyinyi mliotunga kitabu.
Swali lingine.
Huwezi kwenda kumuuliza Mkristo, unamuuliza anajua nini kuhusu Torati na Injili.
Shika hapa inasema hivi kidogo tu.
Swali lingine.
Injili gani Yesu, subiri. Injili gani Yesu alipewa ikasema Yesu amekufa?
Hapo ndio swali linakuja.
Injili si ni maneno ya Yesu aliyofundisha?
Hiyo ndio swali linakuja.
Nyinyi mnatolea maneno hapa eti ni Injili ya Yesu inasema Yesu yuko msalabani. Subiri. Injili hiyo hiyo inasema Yesu yuko kaburini siku tatu. Alikuwa anapewa Injili akiwa kaburini Yesu?
Nani? Yesu. Yesu wakati alikuja alikuwa anahubiri Injili.
Sawa, alipokufa alihubiri.
Hapana.
Sasa maneno hayo mnatuambia kulikuwa na wanawake wameenda kaburini kumpaka mafuta akiwa uchi, ni maneno ya Yesu?
Bado ni maneno ya
Si Biblia imeandika.
Ha?
Biblia imeandika.
Kwa hivyo Yesu ndiye anasema vile alikuwa anapakwa mafuta.
Hapana, si waandishi ndio wameandika.
Sasa ndio tunakwambia maneno ya waandishi ndio nyinyi mnatuletea, na Mwenyezi Mungu hakusema tukauliza maneno ya waandishi, amesema tukauliza soma vitabu vilivyokuwa sahihi vya Mwenyezi Mungu, Torati, Zaburi na Injili. Una swali lingine
Swali lingine ni hili, kama Korani iko right, ni ya ukweli, hivyo kusoma 3:55 ama 4:157, Korani inasema hebu nisomee hiyo 4 Nabii Isa.
kuhusu kifo cha Nabii Isa?
Imeanza na 3:55. 3:55, bismillahirrahmanirrahim.
Msiwe na mashaka, msiwe na wasiwasi.
Hapa
Maandamano ni jambo la kawaida hapa Nairobi, na hawa wako kwenye mambo yao ya siasa na maandamano, na hapa ni Jacaranda na tunaendelea na dawa.
siasa.
Kwa hivyo naomba tu concentrate na kile ambacho kimetuleta hapa. Soma andiko.
Naam. 3:55, bismillahirrahmanirrahim. Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuua hao maadui, na nitakuleta kwangu, na nitakutakasa na wale waliokufuru, hawataweza kukudhuru, na nitawaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama.
Ndio. Ndio. Ndio wale. Ndio.
Kisha marejeo yenu yatakuwa kwangu, Ni kuhukumuni katika yale mliokuwa mkihitilafiana.
Ndio. Naam, amesoma. Unasemaje?
Soma hiyo 4:157.
Na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa bin Mariam, mtume wa Mwenyezi Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishwa mtu mwingine wakamdhani kuwa Nabii Isa. Na wale waliohitilafiana katika hiyo kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kwa wamemuua. Hawakumuua yakini, bali walibabaishwa mtu mwingine tu, wanafuata dhana tu.
Kwa hivyo Qur'ani yenu
Sasa wacha nimalizane kwanza.
Hebu kidogo nimalize na huyu
Katika hiyo 4:157 inasema hawakumuua Nabii Isa, na nyinyi mnakubali kuwa alinyakuliwa kwenda wapi? Kwenda juu, lakini hamkubali kama alikufa.
juu. Ndio, hakuuawa
Sasa swali langu linakuja hivi, huyu mwenye walibadilishiwa na yeye alikuwa nani?
hapo, hatujaambiwa.
Sawa.
wacha ni correct kitu kidogo.
Hebu subiri kidogo, subiri kidogo. Sasa wewe umeleta topic ya Isa kufa, ukatoa 3:55. Mwenyezi Mungu anasema wewe Isa, anamhakikishia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamhakikishia mtume wake Isa kwamba hawa watu hawatakuua, yani hawatakudhuru, bali mimi nitakutimizia muda wako wa kukaa hapa duniani, kisha nitakuleta kwangu. Maneno hayo ni ya kweli?
Hapo ni kweli.
Asante. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, ukienda katika hiyo aya nyingine tunaambiwa sasa umetoa 157 katika sura ya 4. 158 tunaambiwa bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, mwenye hekima. Kwa hivyo unakubali kwamba kuna watu walitaka kumuua Nabii Isa, Mwenyezi Mungu akamuokoa akamnyanyua.
Mimi sikubali kwa sababu hii andiko inasema walimbadilishia mtu mwingine. Ndio maana nimeuliza swali langu, huyu mtu mwingine Korani inasema ni nani?
Qur'ani haijasema, ila tukiangalia kwenye vitabu vyenu tutakuwa na mashaka. Maana kwa mfano ukisoma katika kitabu cha 19, 14 uteremke Yohana, tunaambiwa Yesu alijichukulia msalaba wake mpaka Goligotha. Lakini ukija kwenye Marko 15, hebu anza 23. Marko
Marko
15 anza hapa 21. Anza 21. Njoo msomee hapa aone.
21 inasema, wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, jina lake Simioni Mkirene,
Unasikia, wakamshurutisha wale askari wa Kirumi waliokuwa wamemkamata Yesu. Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, jina lake Simioni Mkirene, ili auchukue msalaba.
Msalaba wake.
Akachukua msalaba wake. Msalaba wa nani?
Wa Yesu.
Aendelea.
Naam, wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, jina lake Simioni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake.
Ndio. Ndio.
Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha, yani fuvu la kichwa.
Ndio. Ndio.
Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane.
Nani huyo? Nani amebeba msalaba?
Simioni,
Wakamleta wapi?
Golgotha,
Wakampa nini?
manukato,
Manukato. Hebu rudia.
Wakampa mvinyo.
Wakampa nini?
mvinyo,
Nani anapewa mvinyo?
Simioni,
Endelea.
Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane asiipokee.
Nani alikataa mvinyo?
Simioni.
Endelea. Waka
Wakamsulubisha.
Nani?
Wakamsulubisha.
Nani?
Hawajasema nani hapo?
Tuanze tena.
Simioni
Tutaelewa.
ni Petro.
Haya, sawa.
Petro,
Haya, sawa.
Ongeza mambo ingine.
Sasa tumeenda vizuri.
Amesema wakamsulubisha.
Tumeenda vizuri. Subiri, tumeenda vizuri. Nani kashurutishwa? Simioni. Nani kabeba? Simioni. Nani kapewa mvinyo? Simioni. Nani kasulubishwa? Ati sijui. Uliko, sasa swali lako lilikuwa nini?
Sasa mimi ile swali ya Qur'ani ile ilikuwa ya kwanza, hiyo ya Yesu kuchukuliwa juu mbinguni bila kukufa. Kuna swali nataka kuuliza. Hii Qur'ani yenyu inatofautishana juu Kulingana na sura 3:55 inasema pale
Hebu sogea kidogo huku ndani. Usipeane mgongo huku. Tuna haja na sura yako huku. Tuna haja na sura yako.
Inasema pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu na nitakutakasa na wale walio kufuru na nitawaweka wale walio kufuata juu ya wale walio kufuru, si ndio? Mpaka siku ya kiyama, kisha marejeo yenyu yatakuwa kwangu, nitakuhukumuni katika yale mlio kuwa mkiitarifiana, si ndio? Sasa hapa hayo mengine hata sina shida nayo. Nataka mnifafanulie ili jina nitakufisha. Hiyo kufisha peke yake tu ndio mimi nataka.
Nitakufisha.
Because kulingana na vile mimi nimeigoogle najua inamaanisha nini. Lakini sasa nataka na nyinyi mniambie katika Qur'ani inamaanisha nini.
Kiswahili unakifahamu vizuri?
Ya, nakifahamu vizuri na ndio maana nikasema jina kufisha, ndio maana nimechukua hapo ndani hiyo jina peke yake tu kufisha inamaanisha nini?
Asante sana. Sawa. Sawa. Haya, sawa, sawa, sawa. Nitakufisha.
Yes.
Hivyo naamini kufishwa ni kufanywaje?
Kufisha kitu ya kwanza mimi vinajua ni kitu baina ya mtu anaweza kupea kama sumu, no.
Usiharibu roho, ongea pole pole.
Mtu anaweza kupea kama sumu for example, si ndio? Kitu chenye kinaweza kukudhuru na kichangie wewe kukufa, sawa? Sasa hii jina ikitumika pale kufisha inamaanisha moja kwa moja ni kama kifo, ama mtu anaweza kukufanyia jambo lenye linaweza sababisha ufanye nini? Ukufe. Kwa hivyo mtu akikuja kuambia kwamba mimi nitakufisha, huyo mtu ni kumaanisha kwamba atakuua na kunyanyue, sawa?
Sawa. Kwa hivyo kulingana, subiri pole pole, usipandishe pressure.
Sawa.
Usipandishe. Haitaki pressure.
Jaribu roho juu mimi naona hii Qur'ani yenu kwani inatafutana.
Sawa. Sawa, sikiliza.
Nilikuwa nataka nipate hiyo jina hapo.
Sawa.
Yeah.
Sawa.
Yes.
Sawa. Hebu fungua 6 aya 60 Qur'ani. Naona uko na Qur'ani.
Sina bado hizi zilikuwa
Una bando?
sina bado zimeisha hizi. Fungua tu hapa.
Haya.
Aya 6 aya ya 60
6:60. Nilikuwa nataka asome yake lakini kama hana bando fungulie hiyo.
inasema bismillahi rahman rahim, naye ndiye anayekufisheni na anayekutieni usingizini.
Yes.
Ati yeye ndiye anayekufanya nini?
Oh, anayekufisheni, anayekukuua na same time anakutia usingizi, si ndio? Sasa tukirudi kwa hii ni kumaanisha Yesu Kristo Mungu alimfisha, alimuua. Sawa?
Alimtia usingizi.
No, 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 no. Hapo nimeona kufisha iko hapo.
Slamba, slamba.
No, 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 no. Kuna kufisha.
Ngoja.
Kwa hivyo lazima tu stick na kufisha kwanza inamaanisha nini?
Haya, hebu maliza andiko.
Tuchukue kwanza hiyo kufisha kwanza.
Hebu subiri, hebu sasa sikiliza.
Naye ndiye anayekufisheni, yani maana yake anayekutieni usingizi wakati wa usiku,
Anayekufisheni, kukuua.
Endelea, endelea.
Hii Qur'ani.
Tulia, tulia. Tulia, endelea.
na anayeyafahamu mnayoyatenda wakati wa mchana, kisha yeye hukufufueni humo mchana.
Kwa hivyo mchana Mwenyezi Mungu anatufufua, usiku tukilala anatufi.
Anatufisha. Unaelewa sasa?
Hapana, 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 hapana.
Hapana, hapana, hapana.
Huwezi, wacha nikwambie kitu moja, wacha nikwambie kitu moja.
Sasa subiri, subiri, subiri.
Ni sawa, ni sawa.
Hawa watu, hebu kidogo. Hawa watu wanaamini kwamba Muhammad,
Usifuate vitu haziko kwa maandiko.
Hii nimekataa, ndio maana unaona nikiruka.
hebu subiri kidogo. Hebu
Huwezi kataa.
Siwezi kubaliana na hiyo.
Muhammad subiri, mwache kidogo usikie hapa. Hawa watu wanaamini kwamba wanapobatizwa huwa wanakufa pamoja na Yesu, na wanapotoka ndani ya maji wanafufuka pamoja na nani?
Hatujasema ya kwamba mtu akibatizwa ni kumaanisha kwamba, jua tunaamini ya kwamba Yesu Kristo ndio alikuja akajitolea kwa ile kivuli ya kufunika dhambi, ndio?
Sijauliza Yesu kujitolea. Nasema nyinyi mnapobatizwa kuzamishwa ndani ya maji, mnasema mnakufa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja na nani?
Yes. Hatusemi ya kwamba ni kukufa. Ukitumia jina kukufa hapo sasa ndio tena unakuwa umeharibu.
Haya, Paulo anasema, basi sikiliza.
Tunaamini
Wewe sikiliza, maana unaruka ruka sasa. Paulo anasema kwamba nami nakufa kila siku. Umewahi kusikia maneno hayo?
nimesikia.
Eh? Kwa hivyo Paulo alikuwa anakufa
Kila siku.
na Yesu alikufa.
Siku moja.
Nani anazidia mwingine?
Unajua Mjia Paulo kuna hiyo kukufa kuna maana mingi alikuwa anatumia. So tukitumia moja hiyo itabaki venye unataka, lakini
Asante. Asante, takbir. Kumbe kulingana na huyu kuna maana nyingi ya kufa.
sijasema no. Ilikuwa na maana. No, mimi nimesema hiyo kukufa nikiamuka kuna maana Paulo alikuwa anamaanisha.
Kuna maana nyingi za kufa.
Kwa hivyo kwako wewe unataka uichukue ya kwamba ni kifo, lakini venye Paulo alikuwa anaongea sio venye wewe unadhani. No, that's the problem.
Ikiwa subiri, ngoja nikupe nyingine.
Translation katika Biblia ndio problem.
Ngoja nikupe nyingine.
Yes.
Kuna mtu anaitwa the prodigal son katika Biblia. Huyu bwana alitoka akaacha mali kwa baba, ama aligawiwa katika sehemu ya mali ya baba yake. Akaenda akafanya ufisadi huko, akaharibu, mwisho akawa anafanya kazi mbaya sana ambayo alikuwa analisha nguruwe na kula chakula cha nguruwe. Mwisho aliporudi nyumbani kwao, iko kwenye Luka, si ndio?
Najua.
Aliporudi nyumbani, naenda haraka sababu ya wakati. Babake alipomuona alimkumbatia. Watu walishangaa, vipi huyu alipewa mali akaenda kuharibu kisha baba ampokee? Hafai. Oh, nini nini. Baba akamwambia achanani na huyu, maana alikuwa amefanya nini? Amekufa, lakini sasa amefanya nini?
Amefufuka. Si ndio hiyo sasa umekuja tu sawa. Hivyo ndivyo nilikuwa najaribu kusema.
Kumbe
Unaona sasa? Kwa hivyo unajua, lakini sasa unataka kututwist hapa kidogo kidogo.
kumbe sasa wewe, kumbe kwa Biblia kuna maana nyingi za kufa, sawa?
Kuna mara nyingi za kufa.
Aya, kuna mwingine alisema mimi nataka Yesu nikufuate, lakini niache kwanza nikamzike baba yangu. Yesu akamwambia waache wafu wazike.
Wafu.
Kumbe kuna watu ambao wanazika wengine lakini
Ya, unaweza tembea lakini wewe ni mfu.
Asante sana.
Hapo nakubaliana, hapo siwezi kataa.
Sasa Qurani iliposema, Qurani, sikiliza basi nikwambie, nisikilize.
Mimi naweza kuwa natembea lakini mimi ni mfu. Unaona sasa? Lakini lazima nikueleze kwa nini nikamaanisha hivyo.
Mimi sina shida.
Oh.
Mimi naelewa kwamba kuna wengi ambao ni walking dead.
Yes.
Kwa nini wanaitwa wafu? Hiyo ni topic for another day.
Sorry for another day.
Lakini kumbe kulingana na Qur'ani, kifo sio hata usingizi, ni kifo. Na ndio maana hata Muislamu ukienda kulala unapiga dua kwamba unasemaje?
Bismika Allahumma
Allahumma bismika amutu, kwamba katika jina lako ee Mola wangu unafanya nini?
wa ahya.
Nafa na kufufuka. Asubuhi ukiamka unasema alhamdulillahi alladhi ahyana baada ma amatana, kwamba wa ilaihi nushur. Unasikia? Kwa hivyo kulingana na sisi Waislamu hata usingizi ni kifo. Unasikia? Na pia kifo ni usingizi. Unasikia?
Na kuna kile kifo, lakini kuna ile usingizi, lazima kubaliane.
Sasa Waislamu wanachokisema
Kuna usingizi ya kifo ile mtu amekufa tambarare, amewekwa kwa kaburi, si ndio?
ndio ile tunasema kuf dead.
Na kuna ile usingizi ya mtu amekufa lakini amelala, nafsi zake hazifunction sasa, amelala, si ndio?
Si ndio hivyo? Sasa ndio tunasema hivi, Waislamu wanasema Wayahudi hawakumua Yesu wala hawakumsulubu wala Yesu hajamfia mtu yeyote msalabani.
Tofautishe hivyo kwanza.
Ndio msimamo wetu.
Wayahudi wanasema hivyo, si ndio?
Walikuwa wanadai wamemuua Yesu, na Wakristo nao saizi wanashabikia, wanasema Yesu kauawa na Wayahudi kwa ajili yao.
Walikuwa wanadai hivyo.
Yaani Wayahudi wawaulie nyinyi mtu muokoke, wakati wao hata hawamfuati.
Si hao Wayahudi ndio bado
Sasa subiri, sasa subiri. Sasa subiri hapa.
Wewe.
Sasa nataka tufunge, kuna pale tunaenda. Subiri, subiri.
Lakini kuna swali moja nilikuwa nataka tu nikuulize, ndio imefanya hata nikakuja hapa.
Ni hivi, aliyesema atamwokoa Yesu ni Mwenyezi Mungu. Aliyesema atamfisha Yesu ni Mwenyezi Mungu. Ukisoma katika Biblia yenu, Mungu anasema nafisha mimi na huisha mimi.
Yes.
Kwa hivyo hiyo ni kazi ya Mungu. Kama alimuua Yesu, kama alimfufua, kama vipi, tumwachie Mungu, sawa?
Lakini sasa hiyo andiko, umejua kwa nini nilikuwa nataka correct? Ilikuwa najaribu kusanitize.
Wewe huwezi correct. You cannot sanitize the Quran.
Ilikuwa ina sanitize na jina kufisha inamaanisha kifo.
You can never, never.
Sasa ina sanitize isionekane ya kwamba sio kifo na ni kifo.
No, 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 no.
Ndio maana mimi nimekataa because ni kifo. Hata wewe ukigoogle simu yako sasa itakwambia nini? Hebu Google sasa.
Sawa. Twende na akili yako. Kwa hivyo Yesu aliuawa na nani? Ni hivi.
Oh.
Kwa hivyo tukubaliane.
Tunataka kusema.
Njoo hapa mbele brother.
Njoo hapa, njoo hapa. Jukwaa liko wazi.
Tena wewe naona wewe si mgeni sana. Wewe si mgeni. Ama umekuja kusilimu.
Sijakuja kusilimu.
Tulia kidogo. Dakika moja tu. Kwa hivyo, kwa mujibu wa Qur'ani na andiko ulilolitoa, wewe umekuja kuthibitisha kwamba Mungu alimuua Yesu, sawa?
Alikufa kulingana na Biblia.
Qur'ani.
Alikufa.
Kulingana na Qur'ani.
Kulingana na Qur'ani, kama hiyo jina kufisha iko, mimi naamini alikufa.
Aliuawa na nani?
Because Mungu mwenyewe alisema kwamba mimi nitakufisha kisha
Sawa. Kwa hivyo kwa mujibu wa
Biblia inasema Mungu ndiye
Biblia ama Qur'ani?
Even Qur'an pia ni kama inakubali because kama Mungu mwenyewe anasema mimi nitakufisha, then
Simama na msimamo. Mimi nilijua nimefundisha kulingana na mafumu yangu. Sasa wewe ulikuja kutoa hilo andiko, ulikuja kutetea nini?
mimi nilikuwa kutetea ya kwamba Yesu Kristo kulingana na andiko la Biblia alikufa.
Qurani, mmetoa Qurani.
Qur'ani inakataa hakukufa.
Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, acha waendelee kutetea Mungu kafa, Mungu kafa. Wakati katika Uislamu hatuamini Mungu kafa. Brother, sema jina.
Haya. Wambua,
Dini.
mimi sina deni.
Wambua, na huyu unajua huyu ni wa kwenu huyu.
Sawa sawa.
Hebu msalimie wati ndata.
Tutasalimiana hapa nje wati ndata.
Neza eh? Neza. No wabika.
Ninabika.
Tukutabia maundu maseo.
Mundavye na muithibitisha.
Haya.
Nauliza hivi. Mungu ni mmoja na naamini kwamba
Mwenyezi Mungu ni mmoja. Ukisema Mungu ni mmoja sio kweli. Miungu ni wengi.
nasema Mungu, wacha nitumie neno ingine.
Ukisema Mwenyezi Mungu ni mmoja,
Mungu wa kweli ni mmoja na sisi zote tumetokana na yeye, na Mungu si ana ubaguzi, si ndio?
Ndiyo.
So it means our creator habagui wanadamu, wanadamu wote kwake ni sawa, si ndio?
Kuna wale ambao wamemkataa na hawezi kuwa sawa na wale wamemkubali.
Iko hivi, iko hivi, na ndio unaona yeye ananyesha mvua kwa watu wote, anajua tunatumia sisi zote. Kwa hivyo kwa wanadamu wote wabaya na wazuri, yeye hana ubaguzi. Sasa nauliza, msingi ambao Mungu atatumia kuhukumu wanadamu, msingi wa hukumu, msingi wa hukumu, kwa sababu Mungu hana ubaguzi, atahukumu wanadamu kwa msingi gani?
Mwenyezi Mungu si ndiye kiongozi wa watu wote? Yeye si ndiye jaji, yeye ndiye hakimu.
Yeah.
Si atahukumu watu wake.
Ndio.
Maana Mwenyezi Mungu alipowaumba wanadamu aliwaletea sheria kufuata. Wengine wamefuata, wengine wamefanya nini?
Hawajafuata. Wameenda kinyume
Sasa waliofuata amri za Mungu na waliokataa amri za Mungu mbele ya Mwenyezi Mungu wako sawa?
na wako sawa.
Hata wewe ukiwa na watoto nyumbani, kwa mfano watoto wawili, mmoja ni mkaidi na mwingine ni mtiifu, na umekuja na zawadi, utakuwa unaonesha wote wako sawa. Baba, hata wewe ni mzuri, wewe ni mzuri, na anakukaidi.
Kinyume.
Kama baba, si lazima uoneshe discipline, umwambie sikupi, si ndio?
Hiyo mfano naiona ndio.
Mpaka mtoto mzuri nitakupa ama nitakununulia kitu fulani.
Ndio,
Sasa kwa nini kwa Mungu watu wengine wampinge Mungu, wengine wamfuate Mungu, alafu wote wanangoja kugawa uzima milele?
Haiko.
Hiyo inawezekana?
Haiwezekani.
Kwa hivyo sote sio sawa mbele ya Mungu. Wale ambao Qur'an nasema, unatakaje? Mzee anataka kofia. Chukua. Sawa inshallah. Asante. Karibu. Okay. Wai hata sisi tuna wai. Unasikia?
Kuna wale sawa, wale si sawa.
Mbele ya Mungu. Lakini sisi wanadamu Mungu ametuumba akatuweka sawa hapa duniani,
Na akatupatia kitabu cha kutuongoza.
kisha akatuwekea njia ya kufuata. Ima ukufuru ama ufuate. Ama unaambiwa nini? Ushukuru ama ukufuru. Umenielewa brother? Sasa huwezi kuniambia kuna Waislamu hapa wanasali mara 5 kwa siku. Mtu anaamka saa 11 baridi kali, anaenda kutawadha, anaenda kusali msikitini. Alafu kuna mtu anakoroma, anangoja Sunday aende akaabudu masaa mawili, na sio kuabudu, ni kuimba nyimbo, burudani, dombolo ya Yesu chini kwa chini, alafu unataka wote wakagawe uzima wa milele.
Kuna mahali umekosea hapo. Nauliza hivi. Kile ambacho nauliza ni
Swali lako nimekujibu. Swali lako nimekujibu.
jibu. Nauliza hivi, sisi zote tutahukumiwa na msingi gani? Si maneno ya msikiti na si maneno ya kwenda kanisa. Tutahukumiwa kwa msingi gani? Kwa sababu tunaitwa watu wa Mungu, si ndio?
Wanadamu watahukumiwa kulingana na maneno walioteremshiwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Msingi ambao Mungu
Watu wa Musa wataitwa na Musa atakuwa hapo. Musa, Torati itawekwa pale. Mliambiwa hivi na hivi na hivi, mlifuata? Ingieni kwenye uzima wa milele. Nyinyi mliambiwa hivi na hivi, mlipinga, sawa, motoni. Hasa ni wakati wa Qur'ani. Utaitwa wewe Mutua. Wewe Qur'ani uliiona? Uliambiwa maneno ya Mwenyezi Mungu ni moja, ulifuata? Hapana, ingia motoni. Umenielewa?
Mpendwa mtazamaji, usahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Na nyinyi muendelee kusubscribe kwenye Straight Path Dawah pale TikTok Ramadhan Kuria, mtajifunza mengi. Wabillahi tawfik, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah na wafuatiliaji wa Ramadhan Kuria bin Kaguo, karibuni kwenye utazamaji mzuri na ulio bora kabisa. Mimi wasionijua najulikana kama Ramadhan Kuria bin Kaguo, na watu wengi wananijua tu kwa sababu ya dawa. Wengi wanaonijua huko kwenye mtandao ni kwa ajili ya dawa, sio sarakasi wala usanii. Na leo alhamdulillah niko na furaha ya dhati kupata wageni ambao wamenitembelea, ni mama na mabinti zake, na wamekuja kujifunza Uislamu na vile vile kujiunga na Uislamu. Mama ameshakuwa Muislamu takriban miezi mitatu, na leo mabinti zake wameamua na wao vile vile kuwa Waislamu. Bila kupoteza muda, ningependa kila mmoja aseme jina ambalo alipewa hapo awali. Sawa eh?
Naam.
Nikianza na wewe ndo mkubwa,
Ann.
Ann, na huyu wa pili Patricia.
Patricia.
Na mmeamua kuwa Waislamu, mmeupenda Uislamu.
Naam. Naam.
Mnaona mama amependeza kabisa eh?
Sana.
Alafu naona mshapenda mavazi ya Kiislamu mpaka mmejistiri vizuri.
Naam.
Inshallah, bila kupoteza muda tutawasilimisha, na hii nairekodi kwa sababu ya wewe ambaye hujakuwa Muislamu pia iweze kukuvutia na kukuinspire kwamba hata mabinti wanasilimu. Tumezoea kupambana na wanaume kule kwenye dawa mitaani na wanasilimu kwa wingi, lakini wanawake pia huwa wanasilimu, huwa wanatutafuta ama tunakaa nao pembeni, tunasemezana, wana mambo mengi. Usijali miziki ambayo inapigwa huko nyuma, lakini inshallah tutatamkisha shahada inshallah, alafu mambo yatakuwa yamekaa vizuri. Kwanza karibuni sana kwenye dini ya haki, dini ya Uislamu, na maamuzi ambayo mmefanya au ambao mama amefanya pia ni maamuzi mazuri sana tena ya busara. Tuseme shahada kwa pamoja, mtarudia kama nitakavyotamka. Tena tujaribu kusema kwa sauti, angalau sauti ifike kwenye maiki. Semeni ashhadu
Ashhadu
an la ilaha
alla ilaha illallah
illa Allah wa ashhadu
wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
anna Muhammadan Rasulullah. Nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola mwingine
hapana mola mwingine
apasaye kuabudiwa kwa haki
apasaye kuabudiwa kwa haki
ila Mwenyezi Mungu peke yake,
ila Mwenyezi Mungu peke yake, Allah.
Allah. Na nakiri kwa moyo
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, yani ni mtume wa Allah.
yaani ni mtume wa Allah.
Karibuni sana kwenye dini. Ann, jina gani ungependa kuitwa katika Uislamu?
Khadija.
Khadija.
Naam.
Khadija, from Ann to Khadija, mashallah tabarakallah. Na wewe?
Aisha.
Aisha. From Patricia to Aisha, mashallah. Karibuni sana, na Uislamu dini nzuri sana, najua mengi tumeelezana. Kwa hivyo na wewe ambaye hujakuwa Muislamu hapo, sijui unasubiri nini, na kuambia Mwenyezi Mungu akuongoze uwe Muislamu. Karibuni sana kwenye dini ya haki, dini ya mitume na manabii, dini ya kweli. Na hii ndio dini ambayo itakukomboa ama itakayokuokoa wewe na moto wa Jahannam. Karibuni katika unyenyekevu, yani karibuni kwenye Uislamu. Tumnyenyekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi mambo yetu, na nakuombeeni Mwenyezi Mungu atawaongoza. Sasa hapa nimewaletea zawadi, na inshallah kila mtu atapata kopi yake. Hii ni The Glorious Quran, tafsiri kwa lugha ya Kiingereza, sawa. Kuna kitabu kingine hapa ambacho kinaitwa Islam and Muslims, pia kitakufundisha fundisheni baadhi ya mambo ambayo mnatakiwa kuyajua. Na kuna zawadi nyingine hapa kwa lugha ya Kiswahili, Uislamu katika mwangaza wa Quran na Biblia, kitabu ambacho kinafundisha mambo ya comparative. Na utajua sasa tofauti ya Uislamu na Ukristo. Watu wengi wamezoea kusema, oh, tunaabudu Mungu mmoja.
Lakini ukisikiliza upande wa pili wanasema Mungu ana mtoto. Sasa Mungu akiwa na mtoto au akiwa na mwana, akipata mwana leo, si unaona mtoto wa nyoka ni nyoka. Mungu akipata mtoto atakuwa miungu wangapi?
Wawili.
Na akipata wengine si watazidi kuwa wengi?
Naam.
Sasa Uislamu unakataza kusema Mungu ana mwana. Hapa pia kuna the Muslim woman. Hivi karibuni mtakuwa ni wamama wa Kiislamu, sasa ni mabinti, lakini pia mnaingia katika the Muslim woman. Mjue kwa nini Muislamu anatakiwa kujistiri kama mlivyojistiri, mjue anatakiwa kuishi vipi na mambo mengi ambayo yanahusu wanawake. Hii nayo hapa, hivi vitabu vitawafundisheni nyinyi wakati mtaingia darasani kuanza kujifunza Uislamu, mtafundishwa Arabic ili muweze kujua Qur'ani. Nataka next time nikikutana nyinyi mtakuwa mnaanza kunisomea, sawa?
Naam.
Inshallah. Semeni inshallah.
Inshallah.
Yaani Mwenyezi Mungu akipenda. Nafikiri ni hivyo tu kwa sasa. Kila mtu ako na kopi yake, na inshallah nitaongeza vitu vingine vizuri vizuri, na mtapata, nimewahidi inshallah kuwaletea na hijabu. Sawa? Mzidi kupendeza. Ni zawadi, si kwamba ati hamwezi kununua, ni zawadi tu ya kukukaribisheni katika Uislamu. Mwenyezi Mungu akuongozeni na awape imani thabit katika Uislamu. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah Channel. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa watu wengi wanazidi kuupenda Uislamu na kuona nuru na kutaka kuwa Waislamu. Pamoja nami hapa niko na wadada wawili ambao ni Wakristo, na vile unavyoona, kwanza tumesema tuwapambe kwanza. Kwanza ni kuwapamba, alafu sasa tunawakaribisha kwenye dini. Na msiogope, mambo ni mambo mepesi sana kwa Muislamu. Kama tushapiga dawa, tumeongea sana, kwa hivyo sasa ni kusilimisha tu. Mtarudia maneno ambayo nitawatamkisha, sawa? Nani atashika? Inataka muongee kwa sauti hapa, mtarudia maneno ambayo nitayasema. Semeni ashhadu
Ashhadu
an la ilaha
ala ilaha illallah
illa Allah wa ashhadu
wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
anna Muhammadan Rasulullah. Nakiri kwa moyo,
Nakiri kwa moyo,
tuseme kwa sauti, nakiri kwa moyo
nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola mwingine
hapana mola mwingine
apasaye kuabudiwa kwa haki
apasaye kuabudiwa kwa haki
ila Mwenyezi Mungu peke yake,
ila Mwenyezi Mungu peke yake, Allah.
Allah. Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
yaani ni mtume wa Allah.
ni mtume wa Allah.
Karibuni sana. Nikianza na wewe tu, tuambie jina lako.
Naitwa Wanjiku.
Weka mic hapa.
Okay. Naitwa Wanjiku.
Ehe. Asante sana. Na wewe?
Naitwa Tracy. Tracy Michelle.
Tracy. Tracy Michelle. Huyu ni mzungu huyu. Tracy Michelle. Sasa hapa mshasilimu. Ungependa kuitwa nani nikianza na wewe? Tukupatie jina sasa ambalo ukija hapa msikitini, unajua kusema Tracy, hata mwanzo nilikuwa nafikiri ni tracing. Unajua unaweza kutrace mtu, maana yake tracing. Unaelewa eh? Una jina ungependa kuitwa la Kiislamu ama la Waislamu?
Niko nalo Mariam.
Mariam. Ushachagua Mariam. Allahu Akbar. Atakuwa anaitwa Mariam. Jina la pili? Mariam mwanani?
Ya Muslim bado.
Hapana, yani jina la kinyumbani.
Ya Mariam Tracy.
Sawa, anataka kuitwa Mariam Tracy. Mpe na huyo mwingine inshallah. Una jina ama uchaguliwe?
Nichagulie.
Tumchagulie. Haya.
Hijra, Yusra,
Yusra.
Hijra, Asna, Asna.
Ha? Kuna okay. Kuna kina Mariam, kuna Husna, kuna Sumaya, kuna Zainab, kuna Aisha, kuna Fatma, Umm Kulthum, kuna nasema ni ngumu.
Hizo ni ngumu. Leila. Leila.
Samira, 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 mashallah.
Samira, Samira inasema.
Kameramani naona ametoa jina limeenda limekubalika.
Samira. Samira.
Kwa hivyo hapa tumepata Samira na Mariam, umesema Mariam. Karibuni sana kwenye dini ya haki.
Asante.
Uislamu ni kusoma. Nataka Kila mmoja wenu atafute nafasi ya kusoma. Inshallah hapa tuko na class hapa ya kusomesha watu wazima walioingia katika dini. Kuna watoto wadogo na watu wazima. Kwa hivyo tuwakaribisheni dada zetu na tuendelee kuwasupport wasome Uislamu. Hapa kila mmoja amepata abaya na mtandio wake, na inshallah tuwatafutie ingine ya kubadilisha inshallah, na mavazi mengine na vitabu, na kwa hali na mali inshallah tusaidiana, tuhakikishe mmesimama na mmekuwa na imani thabiti katika Uislamu. Naendelea kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili watu wengi wazidi kupata ukweli huu. Wabillahi tawfik, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ابتسم يا صديقي.